Ah, wife.
Niambie mume wangu.
Asante kwa chakula kizuri sana, nimeshiba. Sasa hapa naingia kulala ili kesho niwahi kazini, si unajua maharakati yetu haya. Ah. Siku mwema mke wangu.
Mume wangu, au mimi ndo sijaelewa?
Kwa nini?
Unalalaje na hujasali?
Ah, mimi najua nataka kuongea labda swala la muhimu. Anyway, wewe fanya kitu kimoja. Wewe ukisali inatosha, kwa sababu mimi na wewe ni mwili mmoja. Ngoja nilale.
Nani kakwambia kuna mwili mmoja kwenye imani? Kila mtu na roho yake, kila mtu na imani yake. Hivi unajua usingizi ni nusu ya kifo? Kuna waliolala na wakafa.
Lakini sio kila siku lazima nisali. Kwa mfano leo nikipitisha kusali, si hakuna shida, kesho naweza nikasali. Sasa leo nimechoka, siwezi kusali, nimechoka. Hata maombi yenyewe inaweza sifikiwe.
Unajua huo wakati unaopoteza wewe kutaka kusali, kuna mgonjwa anatamani hata kusema neno Mungu, imani yake imponye na aamke. Lakini wewe ule mzima na muda unao unakataa kusali. Usiku una mambo mengi, kuna majinamizi, kuna wachawi wanaokutega muda wa kukandamiza. Mume wangu, hiyo mizunguko uliozunguka yote, unadhani ulijilinda mwenyewe? Ni huyo Mungu ambaye sasa hivi hutaki kumuomba ndio aliyekulinda. Kumbuka fadhila, kumbuka kumshukuru. Amka usali mume wangu.
Sasa kabla hatujasali sisi, acha nimvutie na uzi Joshua na yeye asali. Hey, Joshua, amka usali kaka kabla hujalala, maana hata riziki tuliyopata leo ametupa Mungu. Ah, sawa. Mwamshe na mke wako. Naona ili sala zifike tupige magoti kabisa mke wangu.